Katamu out right now, by the way, ni collab ya Diamond Platnumz na Bien.
All the way from Kenya.
Yes. Kenya, moja kati ya collab kali sana.
Plus 254.
Personally, I love this record cause nimependa the way ambavyo Diamond ni kama ametu surprise kwa sababu ni collab tu ambayo imedrop tu imetoka.
Definitely.
Na unajua hapa nyuma kulikuwa kuna maneno maneno bana, Diamond this, Bien that, Bien that, Diamond this. Lakini hii ngoma imetoka jana usiku, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Like right now the minute tu imedrop tayari umeona reaction, impact, response imekuwa positive sana kwenye social media, na nimeona pia hata kwenye comment section ya Diamond Platnumz the minute alivyoshare ile mpicha ule mbovu sana wamekula kama full jeans, alafu pia nyuma kuna background ya jeans, alafu comment pale ni nyingi sana.
Yeah. Watu wamekuwa surprised sana.
Yes, and this is musical
Nimeona mpaka Mwana FA ameshangaa like woi.
Falsafa. Yeah.
Yeah.
Woi. Na nikaona watu wengine pia wanasema kiukweli najaribu kutaka kuwaza ni kitu gani ambacho watakuwa wamekifanya humu ndani Diamond pamoja na Bien. Yaani watu wengi walikuwa surprised, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona kwamba like kitu gani kitakuwa kimefanyika humu ndani.
Ita sound vipi ngoma?
Ehe. Na niliona
Itakuwaje?
It has to be magical.
watu wengine wanasema ah, we mimi silali mpaka niweze kuisikia hii ngoma.
But by the way, kwenye comments sasa hivi kuna vita bwana tena kati ya Kenya na Tanzania. You know, who did best, who nani kamkalisha nani, nani kamkalisha nani, but all in all tunafurahia kuona kwamba ni muziki mzuri ambao umetengenezwa na East African Kings ambao wanafanya vizuri kwenye entertainment industry, not East Africa lakini globally.
Yeah. Globally.
Sijui
Yeah, so
Globally, yeah.
umeelewa?
if you ask me kiukweli hii mambo ya nani kamfunika nani, I really don't buy that dialogue, your debate, kwa sababu tulikuwa tunasema ni lini tutakuja wasanii kuungana, kushirikiana na kupush muziki wetu nje ya borders.
Yeah.
Hasa kama mashabiki unajua sometimes inakuwaga sielewi yani. Kuna time wanakuwa wanasema nyie mshirikiani, sijui Diamond ashirikishi wasanii. Kwa mfano kipindi kile ameenda Afro Nation. Maneno yalikuwa mengi sana, achukui watu wapeleke international nini na nini na nini. Kuna baadhi ya wasanii hapa katikati kawapa push kubwa sana. I think
Yeah.
Exactly.
watasema wao wenyewe na watu wanawajua. And now this time unamuona kabisa kwa mfano kwenye show yake hii ya London hapa. You can tell tayari Diamond ameshaonesha ana push pia muziki wa East Africa. Kuna wasanii ambao amewa engage, amewaweka kwenye hiyo show, na hichi ndo kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka. Sasa anafanya kile ambacho tulikuwa tunakiongelea mwanzo, and this time tunaanza kuangalia nani kamfunika nani. So to me,
No, obviously hiyo ni kitu ambacho mimi sichukulii in a negative way.
Yeah.
Ni mabishano tu ambayo ni obvious kwa fans.
Mjadala ambao upo, yes, yeah. Of which, yeah.
Huwaga wanatengeneza tu hivyo, yani ni hivi ni hivi ni vile ni vile, 'cause kuna hata watu wengine ambao wanasema unajua huyu Diamond ni wa kwetu sisi.